Ujumbe wetu wa leo ni kwa Mungu asiyejulikana. Hebu tuseme wote, kwa Mungu asiyejulikana. Sauti haitoshi, turudie, kwa Mungu asiyejulikana. Labda kwa sauti zaidi, kwa Mungu asiyejulikana. Okay, asante. Jumatano nilikuwa nikieleza juu ya aina mbalimbali za ibada, na nilisema mambo mengi, lakini kati ya vitu ambavyo ni muhimu nilisema ni kwamba wanadamu ndani yao wamewekewa ibada, wamewekewa kuabudu. Na ndio maana mwanadamu ukiacha kuabudu Mungu aliye hai, anaweza akaabudu mtu, anaweza akaabudu mti, anaweza akaabudu mawe, anaweza akaabudu mlima. Wanaabudu wanadamu hata kule makaburini. Kwa hiyo tuliangalia hilo kwa kirefu. Ndani ya wanadamu kumewekwa hali ya kuhitaji kuabudu. Na ndio maana ukiacha kumwabudu Mungu aliye hai, utaabudu kitu kingine. Kuna kitu tu ambacho utaabudu. Haleluya. Kwa hiyo tuliangalia hilo. Lakini katika Mathayo 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hivi. Katika Mathayo 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema kwamba shetani, Ibilisi, alimchukua Yesu Kristo akamweka mpaka mahali. Nilikuwa natamani mngekuwa mnasoma sasa. Alimchukua Yesu Kristo na alipomweka mahali, soma kwa sauti. Alipomweka mahali, kuna maneno alimwambia, na Yesu katika jibu lake yalitoa ibada mbili.
10.
Mathayo 4:9 na 10.
9 na 10. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Asante sana. Biblia inasema alimweka mahali, akamwonyesha milki za ulimwengu, akamwonyesha majumba, akamwonyesha magari, akamwonyesha mashamba, akamwonyesha vitu mbalimbali. Vitu mbalimbali akamwonyesha. Na alipomwonyesha, maandiko yanasema akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukianguka na kunisujudia. Shetani alikuwa anataka ibada. Alikuwa anataka ibada ya Yesu Kristo apewe yeye, ibada ya Mungu aliye hai apewe yeye. Na Yesu kwenye jibu lake anasema, ibada za namna hiyo hatufanyi, kwa sababu imeandikwa kuna Mungu mmoja peke yake, na huyo Mungu mmoja peke yake ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa maneno mengine, kuna ibada mbili zinatajwa hapa. Shetani anataka aabudiwe, na Yesu anamwambia kuna Mungu mmoja wa kuabudu ambaye tunastahili kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo ni ibada mbili tofauti kati ya Mungu aliye hai na shetani zinatajwa hapa. Kwa hiyo tulieleza mambo mengi juu ya hilo. Lakini pia kuna aina ya tatu ya ibada ambayo nilitaja pia katikati ya wiki. Ibada za kuabudu watu. Kuna watu wanataka kuabudiwa kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya mali walizonazo. Wanataka kuabudiwa kwa sababu kuna vitu fulani wanafanya kama miujiza. Kwa hiyo ili upate mambo yako umwabudu. Nilizieleza hizo ibada. Hapo Kenya kuna mtu mmoja ambaye alijitokeza pale akasema mimi ndio Yesu.
Mnahangaika sana sijui kutafuta Yesu, Yesu sijui wapi. Yesu ndiye mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ni ibada ya tatu ambayo tulizungumzia. Lakini nijaribu kueleza kwa nini ibada ni muhimu sana. Nilitoa maana tatu kubwa za ibada, kwamba kuabudu ni kumheshimu yeye peke yake. Unaposema ninamwabudu Mungu, unamaanisha ninamheshimu yeye peke yake zaidi ya chochote kingine. Haleluya. Hii ni maana ya kwanza. Katika maana ya pili, kuabudu ni kutukuza, kwamba nitamtukuza yeye peke yake kuliko kitu kingine chochote. Vitu vingine vyaweza vikawepo, waweza pia kuheshimu vingine, lakini si kama unavyomheshimu yule. Kwa hiyo ni kuheshimu, lakini pia katika maana ya pili ni kutukuza. Ila kuna maana ya tatu, kumtegemea yeye. Kutegemea yeye kuliko chochote ambacho unaweza kukitegemea. Chochote, kuliko chochote, kuliko chochote. Kwa hiyo tulieleza mambo mengi, lakini katika Kutoka 20 kuna kitu ambacho tunaambiwa pale na ambacho tunataka tusome, mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5 ni muhimu sana.
Kutoka 20
mstari wa 4 na wa 5.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni,
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho majini chini ya dunia,
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao,
na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne
hata kizazi cha tatu cha wanichukiao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani sanamu ya namna yeyote isifanyike kwa mfano wote huko mbinguni, wala sanamu yote kwa mfano wote hapa duniani, wala sanamu yote kwa mfano wote huko chini. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Huu wivu wa kiungu ni wa kipekee sana. Na ndio maana leo kati ya vitu ambavyo nitakuonyesha ni tofauti iliyopo kati ya Mungu tunayemwabudu na hiyo miungu mingine. Haleluya. Nitakuonyesha tofauti. Wanatofautiana sana. Yaani wanatofautiana sana. Na ndio maana Eliya, twende pale Wafalme wa Kwanza 18. Ndio maana Eliya alikuwa na wakati wa kipekee sana na wale watu wa Baali. Yaani ile ibada ilikuwa ni ibada ya kipekee na ni ibada ya ajabu. Wafalme wa Kwanza 18. Twende pale. Huu ni mfano wa kipekee ambao unaweza kutusaidia sana na kutupa picha ya mambo jinsi yalivyo.
Wafalme wa Kwanza 18.
Sasa Wafalme wa Kwanza 18. Halafu nataka tufike pale wote kwa sababu tutakaa kidogo hapo. Kuna kitu ambacho nataka tuweze kukiona kuanzia kwenye mstari wa 25.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari ule wa 25.
Ndio.
Anasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti, wala aliyejibu, wala aliyeangalia.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mahali palikuwa na jambo ambalo ni muhimu sana, linahitaji majibu, linahitaji suluhisho, linahitaji Mungu aweze kuonekana. Ni jambo ambalo linamhitaji Mungu peke yake. Na unajua manabii wa Baali walikuwa pale, manabii 400, wamevaa majoho yao, makofia yao, wamemama vitabu yao, wana makalamu yao, wana kila kitu wanapacho wanakiamini. Wamejaa mapepo, wamejaa majini, wamejaa kila walicho nacho kwa habari ya Mungu wao. Wako pale, wanafahamika ni manabii wa Baali 400 wako pale. Na Eliya alikuwa pale peke yake anayemwabudu Mungu aliye hai, na wanatafuta kuona ni Mungu yupi anayesikia na ni Mungu yupi anayejibu. Na walipokuwa pale, hekima ya kibinadamu tu, wenzako ndio wengi. Kwa hiyo Eliya akasema kwamba jamani, katika hali ya kawaida nyie mwanze kufanya ibada na kutoa sadaka zenu na kila kitu na maombi, kwa sababu ninyi ndio wengi. Mimi si niko peke yangu jamani, ninyi ndio wengi. Na unajua maandiko yanasema wakachukua ng'ombe, wakaweka ile sadaka jinsi zinavyowekwa na mambo mengine, wakaanza kulitia jina la Baali. Lazima uweze kufahamu ibada nyingi huwa zinatawaliwa na majina. Majina ni muhimu sana katika kuliitia, katika kuabudu. Lazima huyo unayemwabudu lazima awe na jina fulani. Wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi mpaka adhuhuri. Ni watu walikuwa na bidii. Sikiliza kanisa nikwambie, yani kuna watu ambao wana bidii kwa habari za Mungu wao. Kuna watu ambao wana bidii kwa habari ya mambo yao, hata kama ni mambo potofu, wana bidii kwenye hayo. Na ndio maana tunaona watu wengi ambao wanaabudu mapotofu na mambo mengine, wana bidii katika vile ambavyo wanaabudu. Hata wakiambiwa wafanye nini, wako tayari kufanya. Wana bidii ya kutosha kabisa katika mambo ya Mungu wao. Toka asubuhi, jaribu kufikiri hii ibada ni ibada ya jinsi gani? Toka asubuhi manabii 400 wanaliita jina la Baali. Kama manabii 400, kila mmoja anasema chake, anaongea lugha yake, ananena kwa yeye, kila mmoja mpaka adhuhuri. Na unajua ilipofika adhuhuri hapakuwa na majibu, hakuna Mungu aliyesikia, hakuna Mungu aliyejibu. Na labda walikuwa wamechoka kidogo, labda walikuwa wamepumzika, labda walikuwa wanakunywa maji, labda walikuwa wanatafakari cha kufanya, labda walikuwa wanajadiliana kidogo. Eliya akaja akawadhihaki. Hebu tuseme akawadhihaki. Sema akawadhihaki. Sema akawadhihaki. Kati ya manabii ambao Mungu alipata walikuwa ni manabii wake, lakini walikuwa watu jeuri. Mmojawapo alikuwa ni Eliya. Bwana apewe sifa. Ni nabii wa ajabu. Akawadhihaki. Akawaambia, sikilizeni jamani, manabii 400. Na unajua wakati ibada hiyo inafanyika ni sehemu maalum ambayo imetengwa, ibada hiyo inafanyika. Na wakati inafanyika manabii 400 wako pale wanafanya ibada, na huku Eliya yuko peke yake pale. Kuna maelfu ya watu wanatazama, wanangoja kusikiliza matokeo ya maombi, matokeo ya majibu. Mvua ilikuwa imekosekana miaka 3.5, kuna njaa ya kutosha, watu wanakula mavi ya njiwa, watu wanakula vitu visivyo, hakuna chakula, njaa ni kubwa nchi yote, kila mahali. Kwa hiyo yani watu walipoambiwa mje kwenye ibada, labda ingelikuwa sasa tungesema njoni kwenye uwanja, katika uwanja wa mpira, katika uwanja walikuwa ni watu wengi wamekusanyika. Eliya akawafanyia dhihaka. Eliya alikuwa nabii wa kipekee. Mwiteni jamani. Mimi nachofikiri Wameanza asubuhi mpaka saa 9, saa 10. Saa 10 Elia anawafanyia mwite, maana ni Mungu huyo. Inawezekana anaongea, inawezekana ana kikao, yawezekana amesafiri, yawezekana anazungumza, au yawezekana amelala, kapitiwa na usingizi kidogo. Mge endeleeni kumwita. Maandiko yanasema wakaendelea kumwita huyo Mungu wa Baali. Biblia inasema hivi, wakaanza kujikatakata mwilini, damu zikaanza kuchuruzika kama ilivyokuwa desturi yao. Desturi yao walikuwa wakifanya ibada ili iweze kwenda vizuri na wapate matokeo wanayotaka. Wanajikatakata mwilini, damu zinachuruzika. Haleluya. Ngoja uyasikilize haya maandiko. Turudi pale tena uyaone. Usije ukasema kwamba mchungaji anasema hili jambo mbona hatuku. Mstari wa 25.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Mkalitie jina la Mungu wenu. Maana yake tabia nikifanya ibada nitaliitia jina la Mungu wangu. Aha, mstari wa 26.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza,
Liitia jina la Baali,
wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe.
Sharti amshwe. Huyo ni Mungu. Angalia, tulia tu kwanza hapo, shikilia hapo. Angalia, wamefanya ibada, hajajibu. Walivyomaliza kuona hajibu, wakaanza kurukaruka kwenye ile madhabahu, wakarukaruka watu 400. Na mwambie Elia na wadheke, anamwambia mwiteni, ni Mungu huyo, labda amesafiri, labda amelala, labda anahitaji kuamshwa, labda hivi, au anazungumza na kikao na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada ya ajabu sana, hizi ibada za Baali. Ndugu zangu, kanisa la Yesu Kristo, sikilizeni. Habari ya kumwabudu Mungu si habari ya mzaha, si habari ya michezo, si habari ya kufanya ili mradi. Watu wanaabudu miungu yao isiyojibu tangu asubuhi mpaka jioni, wanarukaruka juu ya madhabahu na vitu kama hivyo. Angalia, lakini hata ni Mungu hasikii wala hajibu. Iweje sisi sasa? Angalia mstari wa 28.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao.
Wakajikatakata kwa visu na nyembe. Na mimi nashangaa hii ibada ilikuwa ya ajabu kwa sababu manabii wote wana visu. Wote wanaingia na visu. Na wote wana nyembe. Ni sehemu ya ibada. Kama vitu tunasema ukija usiache kuja na sadaka. Sawa eh? Kwa hiyo ukija usiache kuja na kisu. Alafu hakikisha pia una wembe mfukoni. Ili akichelewa kujibu tujikate, atatuhurumia. Kwa hiyo kama hapa wote mmeketi, kila mmoja na kisu chake na kila mmoja na wembe wake. Tunaangalia tu upepo unaendaje. Bwana asifiwe sana. Tukiona tumeombea jambo sana ajibu, inakuwa siku ya kujikatakata. Ilikuwa ni ajabu sana. Wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyokuwa desturi yao. Ni jambo la kawaida. Kama vile unavyosema nakwenda kanisani na sadaka, nakwenda kanisani na zaka, nakwenda kanisani leo na matoleo ya shukrani, nakwenda kanisani leo na anasema kama ilivyokuwa desturi yao. Ibada ya ajabu sana hii. Na Elia akiangalia pale anajichekea moyoni, anasema majinga, mapumbavu ya hovyo, ya ajabu, ni yani watu wazima wa hovyo hovyo kabisa. Yani Elia akashangaa. Angalia kama ilivyokuwa desturi yao. Biblia inasema mstari wa 29. Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Hebu angalia hii ibada. Hii ni ibada ya ajabu. Wamefanya, wameomba, wamejikatakata, kila mtu sasa anachuruzika damu, yuko hoi. Yeah. Wakati yuko hoi sasa watu wanaanza unabii huko. Amesema kwamba Amechelewa tu kwa sababu anaangalia imani yetu. Mwingine naye huko amesema kwamba anachelewa kwa sababu katikati yetu kuna mtu aligombana na mke wake jana. Mwingine naye anasema sikilizeni neno la Baali. Amesema kwamba hajajibu katika siku ya leo kwa sababu kuna mtu hakuja na kisu na nyembe. Nani hakuja na kisu na nyembe anatuchelewesha ibada? Hey, ibada ya ajabu ajabu, wakaanza kutabiri. Wakatabiri wakamaliza, lakini hakuna aliyejibu. Ni ibada ya ajabu. Ngoja sasa nikuonyeshe ibada ya Mungu aliye hai. Mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Haleluya. Kisha Eliya akawaambia watu, mtu mmoja, nimekwambia pana umati wa watu. Hawa manabii wameshajikatakata, wako hoi. Na ni maombi yangu kwamba yani wale manabii na wakuu wa giza na mambo mengine wanaofuatilia maisha yako na ibada yako wawe hoi kwa Mungu wako aliye hai. Wako hoi, wamejikatakata, wanachuruzika damu, wako hoi, wamechoka toka asubuhi. Eliya anasimama anasema hivi, sikilizeni, nikaribieni mimi. Haleluya. Anataka kuwaonyesha nikaribieni. Wametuchosha tu hao manabii wa Baali toka asubuhi mpaka jioni, wametuchosha tu. Nikaribieni. Angalia hayo maandiko, nikaribieni. Na nataka turuke hapo kidogo kwa sababu ya muda na mambo mengine, turuke kidogo. Huo ni mstari wa 30 tumesema, kwa sababu walipomkaribia alitengeneza ile madhabahu ya Bwana na mambo mengine. Halafu alipomaliza kutengeneza madhabahu, naruka mistari kadhaa pale, ikawa kati mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Haleluya! Eliya amesema nikaribieni mpate kuona tofauti kubwa ya Mungu wetu na miungu wengine ni kwamba yeye ni Mungu anayesikia, lakini pia ni Mungu anayeona, lakini pia ni Mungu anayejibu, lakini pia ni Mungu asiyeshindwa na kitu chochote. Haleluya! Hashindwi na kitu chochote. Haijalishi wengi wanasemaje, wengi wacha waseme, manabii 400 wanasemaje, wacha wao waseme, lakini yuko Mungu ambaye sauti yake ni ya mwisho. Yeye anasikia, anaona, anasema na anajibu. Hebu piga makofi kwa ajili yake. Ni Mungu aliye hai. Tunamwabudu Mungu wa ajabu. Tunamwabudu Mungu wa ajabu ambaye ukijua yule unayemwabudu hutafanya naye mchezo, ambaye ukijua yule unayemwabudu ni Mungu wa namna gani, hafananishwi na sanamu. Sanamu zao zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina miguu lakini haziwezi kutembea, zina mikono lakini haziwezi kushika. Lakini Mungu aliye hai, yeye ni Mungu, anastahili heshima na anastahili kuabudiwa. Haleluya! Eliya anasema na ijulikane leo kwamba mimi naijulikane leo. Haijalishi hata kama umekaa katika kikao cha ukoo, hata kama umekaa katika kikao cha ofisi, hata kama umekaa mahali ambapo kuna changamoto ambayo ni ngumu, haijalishi. Eliya anasema na ijulikane leo. Haleluya! Lazima ijulikane. Mtume Paulo Aliwahi kwenda katika eneo fulani inaitwa Athene, na alipokwenda kule Athene, Waathene walikuwa watu wa ajabu. Waathene walikuwa wasomi. Waathene walikuwa wanapenda utafiti. Waathene walikuwa watu ambao wanapenda kutoa habari na kupokea habari mpya, hawajui mambo mengine. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 21. Tunamwabudu Mungu wa ajabu. Mimi toka nimemwamini mpaka leo sijajuta kumwamini, lakini toka nimemwamini mpaka leo sijapanga kurudi nyuma, lakini toka nimemwamini mpaka leo sijakatishwa tamaa na yeye, kwa sababu nimemuona katika maisha, nimemuona katika njia zangu, nimemuona katika mienendo yangu, nimemuona katika tabia zangu, nimemuona akiwa upande wangu. Yeye ni Mungu wa ajabu, anatofautiana na miungu ya mababa zetu, anatofautiana na miungu ya milima na mashamba, anatofautiana na miungu ya miti, anatofautiana na ile miungu ya Kichaga inayoabudiwa kwenye makaburi. Anatofautiana sana, hawafanani, wala usijaribu kuwafananisha, hawafanani kwa chochote. Tunamwabudu Mungu wa ajabu, tunamwabudu Mungu aliye hai. Na nilikwambia juu ya ibada hizi, iko ibada kwa Mungu aliye hai, wanamwabudu watu katika roho na kweli, lakini iko ibada pia kwa mashetani. Nazungumzia ibada ya Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 21.
Matendo ya Mitume 17:21 anasema, kwa maana Waathene na wageni walioka huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya.
Angalia hawa watu wa Athene, hawakuwa na nafasi na mambo mengi, hawakuwa na nafasi na vitu vyovyote. Wao walikuwa tu wanataka habari mpya na kusambaza habari na kupokea. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Biblia inasema katika mstari wa 22,
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa kuwa nikipita huko na kuyaona mambo yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Sikiliza nikwambie kwanza hapo, tutaendelea tena pale mpaka mstari wa 31 kwa wanaoandika. Lakini Paulo alipokuwa anapita sehemu katika ule mji, alikuta madhabahu moja. Sijui kama iliandikwa katika mimbari kama hivi, sijui kama iliandikwa katika ukuta au chochote kile. Iliandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na watu walikuwa wanaabudu pale. Sasa Paulo alipoona akataka kutafiti kidogo kwamba hii ni nini, ni Mungu gani anaabudiwa. Na alipoingia alijua juu ya hawa watu. Hawa watu walikuwa na miungu mingi ambayo walikuwa wanaiabudu, miungu mingi kabisa. Lakini katika ile miungu mingi walikuwa bado wanahisi kuna kupungukiwa, wanahisi kwamba kuna kitu cha ziada, kuna Mungu wa ziada, kuna kitu kingine ambacho kimefanya hivi vyote. Lakini hicho kitu ni kipi hicho? Ni yupi huyo? Ni nani huyo? Sasa hawakuwa wanajua nini ambacho ni cha kufanya, lakini walikuwa wanajua kuna kitu cha ziada, lakini kwamba ni nani na yukoje, hiyo ndio ilikuwa ni changamoto yao. Walikuwa wanajua kwamba kuna kitu cha ziada, lakini nini, yuko wapi na anafanya nini? Je, anaongea au haongei? Anasikia au hasikii? Anajibu au hajibu? Hawakuwa wanajua kama ni mrefu, lakini hawakuwa wanajua kama ni mfupi pia. Hawakuwa wanajua kama ni mnene, lakini hawakuwa wanajua kama ni mwembamba pia. Hawakuwa wanajua kama ni mweupe, wala hawakuwa wanajua kama ni mweusi. Hawakuwa wanajua, lakini wanajua yupo. Lakini je, ni wa aina gani? Aha, umbo lake likoje? Je, mwili wake ukoje? Lakini je, ni mwanamke au je ni mwanaume? Lakini je, ni kijana au labda ni mzee au pengine ni mtoto pia? Hawakuwa wanajua. Wakajaribu kufikiri nini cha kufanya.
Kwa hiyo walipokaa wakafanya maamuzi, kwa sababu hatumjui alivyo, tutamwabudu tu asiyejulikana. Wakasema kwa Mungu asiyejulikana. Hili neno limekusanya vyote. Akiwa ni mrefu yuko hapo, akiwa ni mfupi yuko hapo, akiwa ni mweupe yuko hapo, akiwa ni mweusi yuko hapo, akiwa ni kijana yuko hapo, akiwa ni mzee yuko hapo, akiwa walikusanya kila kitu kwa Mungu asiyejulikana. Paulo alipofika kwenye hiyo ibada akaabudu, akishangaa, tunamwabudu Mungu asiyejulikana. Alipoenda kwenye mahubiri yake akasema, sawa Athene, nisikilizeni, mimi nimekuja ili niwahubiri ya Mungu yule ambaye ninyi mnamwabudu pasipo kumjua. Haleluya. Na unajua Waathene wanapenda habari mpya. Ni watu ambao wanapenda kupeleka habari na kupokea. Kwa hiyo walipopata hiyo kwamba ala, unataka tueleze, maana sisi hatumjui kama ni mweusi au ni mweupe. Sisi unajua hatumjui kama ni mnene au ni mwembamba. Paulo akawaambia, nitawaambia habari zake kwamba yukoje. Haleluya, nitawaambia. Waathene wakaona hapa tusikilize. Hayo maneno yalikuwa yanawavuta Waathene waweze kumsikiliza. Na kwa sababu wanapenda habari mpya, wakazaa hizi tutasikiliza, hizi tutasikiliza kwa kweli. Kwa hiyo Paulo anawaambia, mimi nataka kuwaambia. Kwa maneno mengine, Paulo anataka kuwaonyesha Waathene tofauti ya huyo Mungu anayemzungumzia na miungu iliyokuwepo. Niliwaambia wale walikuja Jumatano, mama mmoja ni rafiki yetu, na yeye yule mama ameokoka, na huyu mama ni Mhindi. Tulikwenda pale na maskofu siku moja, tukaenda kumsalimia. Tulipokwenda pale, ni mama ambaye ni rafiki yetu sana, akatukaribisha na ameokoka. Sasa mchungaji, ndio maana nasema mniombee. Ninaposema mniombee namaanisha tulipoingia pale sitting room namna hii, ile sitting pale, makochi yako pale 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 pakukaa, ukuta mmoja hivi, yani una wote umepangwa miungu. Hapa kuna miungu yuko hivi, hapa kuna Mungu amekaa hivi, hapa kuna mwingine yuko kama kobe, hapa kuna mwingine yuko kama mjusi, hapa kuna mwingine kakaa kama nyoka, hapa kuna mwingine amekaa kama nani. Miungu imejazana kama miungu 20 au 30 kwenye ukuta. Akasema hii ni miungu yote inaabudiwa hii. Kwa hiyo mimi hata hivi nilivyomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, napata changamoto kubwa kwa sababu ya hali hizi. Natakiwa kuabudu hizi, lakini siwezi, maana nimefahamu kweli. Tukamwambia sasa hii miungu inakuwaje? Mbona miungu ni wengi sana hawa? Akasema huyu mmoja anashughulika na mambo ya ndoa, huyu mwingine anashughulikia biashara, huyu hapa yeye huwa anashughulikia kama mahali hapana amani, analeta amani. Huyu hapa ni wa kuhakikisha kwamba ndoa inapata watoto. Huyu hapa ni wa kilimo, wakati wa kilimo ukilima lazima uombe huyu. Huyu yani mmoja wa kilimo, mmoja wa biashara, mwingine wa kazi, mwingine wa ndoa. Yeye ndiye anashika mambo ya ndoa na amani za ndoa na kupata watoto. Mwingine ni wa ulinzi unapotembea barabarani, mwingine wa kulinda magari na vitu kama hivyo, mwingine wa kuhakikisha kwamba ukoo unaimarika na kukua, mwingine miungu zaidi ya 10 na kitu. Tulisikitika. Nilikuwa nimeketi pale moyoni mwangu, ingawa macho yangu yalikuwa katika hali ya kawaida, lakini moyoni mwangu nilikuwa najisikia kulia, nilikuwa najisikia machozi. Nasema Mungu wangu, hii hali ni hali ambayo si ya kawaida. Hii hali si ya kawaida. Miungu zaidi ya 15. Hawa watu wa namna hii kweli ni watu wa kwenye giza totoro. Wanamhitaji mtu ambaye anaweza akasimama kama Elia akasema, nikaribieni mimi niwaelekeze habari ya Mungu wa kweli. Wanamhitaji mtu ambaye atasimama kama Paulo, ambaye atasema, sikilizeni, nataka niwaeleze habari za Mungu ambaye mnamwabudu bila kumjua. Paulo akasimama akasema, nataka niwaambie habari ya Mungu, niwatofautishie huyo Mungu tuliye naye na miungu ya dunia. Nataka kuwatofautishia leo mweze kufahamu. Kanisa, sikilizeni, na muda mfupi nimewaambia baadhi ya tabia za Mungu tuliye naye na jinsi ambavyo anatofautiana na miungu wengine. Hawa miungu wengine hawasikii, hawa pia hawasemi, hawa pia hawaoni.
Hawa wala hawatembei, wala hawawezi kushika, wala hawawezi kugusa. Lakini sivyo kwa Mungu wetu. Yeye ni tofauti. Anaona, anasikia, anasema, anatembea na watu wake, anaweza kushika na kugusa na kufanya ukawa salama. Ni Mungu wa tofauti. Haleluya! Ni Mungu wa tofauti. Ni Mungu wa tofauti. Yaani ukimjua kibinafsi, hutayumbishwa wewe na ukoo, hutayumbishwa na tajiri wa kazi, hutayumbishwa na mume wako, hutayumbishwa na mke wako, hutayumbishwa na mama mkwe, hutayumbishwa na wakuu wa ukoo. Maana ni Mungu ambaye unamhitaji kumjua kibinafsi, unamhitaji kumjua kipekee. Paulo anasema leo nitawaambia habari ya Mungu mnayemwabudu bila kumjua. Angalia mstari wa 24. Twende pale mstari wa 24. Paulo anasema kwenye mstari wa 23, tumalize pale, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, na aliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi na wahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Nataka kuwahubiri habari za Mungu mnamwabudu bila kumjua, kwamba ni Mungu wa namna gani. Nataka kuwaambia leo kwamba ni Mungu wa jinsi gani. Nataka kuwaambia leo. Ndio kitu ambacho anawaambia Paulo. Na kwenye mstari wa 4 Paulo anataja sifa za Mungu tuliye naye. Anataja huyo Mungu kwamba anatofautiana vipi na miungu wengine. Mstari wa 24.
Mstari wa 24 anasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, akae katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Asante.
Wala
Asante. Hapo tayari. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyo. Umesikia hilo neno? Umesikia hilo? Unajua sanamu ni kitu kiko huku. Unakata limti ulitengeneze sanamu. Unachonga jiwe ulitengeneze sanamu. Sanamu ni mavitu yako tayari. Lakini tunayemwabudu sisi ni Mungu aliyeufanya ulimwengu wote na vitu vyote vilivyomo. Maana yake ni kwamba kila unachokiona na unachokisikia na chochote unachoweza kugusa na chochote, yani chochote kile, hata wewe mwenyewe, yani chochote, huyo Mungu tumwabuduye ndiye amefanya hivyo. Haleluya! Yani ungenielewa ungepiga makofi mengi kwa Yesu. Chochote. Hebu sema chochote. Hebu sema chochote. Sema tena chochote. Chochote. Yaani Mungu tunayemwabudu ndiye ambaye amefanya kila unachokiona. Ndiye amefanya mbingu na ardhi. Ndiye amefanya hivi vina material fulani yaliyovitengenezea. Yeye Mungu ndiye amefanya hivi. Yaani kila, hata pale unapokanyaga, hata pale unapotembea, hata nguo unazovaa, chochote. Yaani huyo tumwambie ndiye amefanya kila kitu. Halafu ni ajabu kwamba ndiye amekufanya na wewe pia. Ndiye amekumba na wewe pia. Huyo ndiye ambaye tunamwabudu. Hebu fikiria, unatembea, unatishwa, unaogopeshwa na mambo mengine, na una Mungu mkuu wa namna hii kweli? Unatishwa na mapepo, unatishwa na waganga, unatishwa. Mungu ambaye amevifanya, ameumba, anasema hivi, Mungu aliyofanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Huyo Mungu ambaye anamwabudu ni Bwana wa mbingu na nchi, ni Bwana wa mbinguni na duniani. Yaani yeye ni Bwana. Unafahamu maana Bwana? Bwana ni mtawala. Yaani ni Bwana mbinguni, yeye ni Bwana duniani, yeye ni Bwana. Maandiko mengine yanasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni pa kuweka miguu. Huyo ndiye Mungu ambaye unamwabudu. Yaani ukimjua Wachawi hata kuchezea, wala zile ndoto mbaya hazitakutisha. Ukiota ndoto mbaya, ukiamka unasema we, nimeshakujua. Bwana asifiwe sana. Wala utetemeki, wala uogopi. Yaani ni amefanya mbingu na nchi na ulimwengu. Ni Bwana kwenye mbingu na nchi. Maandiko yanasema hivi, yeye hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Unaona? Ni tofauti sana. Yale masanamu yale tunayobeba na wenzetu wengine kwenye dini wanayabeba kabisa, wanatembea nayo. Wanaenda kuyaingiza kwenye nyumba ya mtu au kuyaingiza kwenye hilo hekalu wanaloabudia. Huyo tumwabuduye hakai. Huwezi kumweka kwenye hili jengo akatoshea. Huwezi kumweka kwenye nyumba yako akatoshea. Hakai kwenye nyumba zilizotengenezwa kwa mikono. Unasikia? Umesikia nilichosema? Ni ajabu sana. Yaani ni wa tofauti mno. Sanamu si kitu. Sikilizeni nyinyi ambao tumetoka kwenye dini kubwa na kuendekeza masanamu kule, nenda, si kitu mbele za Mungu tunamwabudu. Yaani si kitu. Yaani sio kitu. Yaani ukilijua hilo, yaani hutatishwa. Na rafiki yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu, alafu ni rafiki yangu mpaka leo, na yeye ni wa dini fulani. Sasa wakati fulani tulikuwa tunapita kwenye changamoto fulani ya maisha, akaniandikia sala fulani. Ile sala ni sala ya watakatifu, ya mtakatifu fulani. Ah, ni Yuda Tadei. Ah, wewe umejuaje? Kwani tulikuwa wote? Sala ya mtakatifu Yuda Tadei. Yes, sijui nini, utuombee. Sijui anaambia kila siku soma hii, sijui asubuhi, mchana, jioni, sijui nini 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 nini. Eti hakuna kitu. Hebu sema hakuna kitu. Sema hakuna kitu. Alafu unafanya na mikono hivi, hakuna kitu. Fanya hivi, hakuna kitu. Hamna. Hayo masala ya watakatifu takatifu na nini? Hakuna. Elia anasema nitaliitia jina lako Mungu wangu hapa leo na itajulikana leo. Haleluya. Jina lake likitajwa, kansa inatoweka. Jina lake likitajwa, presha inatoweka. Jina lake likitajwa, kisukari kinatoweka. Jina lake likitajwa, malaria inatoweka. Haleluya. Yes. Ni waajabu mno. Natamani umpende kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili yako yote. Natamani hivyo. Ni waajabu. Hakai. Amebebwa hivi. Mungu amebebwa hivi. Mungu amebebwa hivi. Wale miungu 30 wamewekwa ukutani. Jamani, jamani, hawawezi kutoka hata nje ya nyumba. Hawawezi kutoka hata kupanda gari. Wanategemewa. Angalia mstari wa 25. Biblia inasema wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Haleluya. Ha! My God. Ni Mungu wa ajabu. Anasema hivi, angalia tena mstari wa 25, wala hatumiki kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Hawa wazee wanakuambiaga sijui wanataka mbuzi, sijui wanataka uchinje nini, miungu inataka miungu. Achana na hizo takataka. Yaani Biblia inasema wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Ni Mungu ajabu, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayetupa wote uzima, ndiye anayekupa wewe uzima, ndiye anayenipa mimi uzima, ndiye anayewapa familia yangu uzima. Ni Mungu ajabu anayewapa wote uzima na pumzi. Na pumzi. Maandiko yanasema na vitu vyote. Angalia maandiko na vitu, sijui kama Biblia zetu zinasema hivyo ndugu zangu. Mimi sielewi kama ni ya kwangu tu inasema hivyo. Anasema na vitu vyote. Anasema uzima Na pumzi na vitu vyote. Yaani tunaye Mungu ambaye anatupa vitu vyote. Yaani unavyohitaji tu vikiwa kwenye mapenzi yake anakupa tu, wala hana tatizo. Ni Mungu ambaye ni wa tofauti. Ni Mungu ambaye hafananishwi. Ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Ni wokovu tu ambao umetusaidia, neema yake imetusaidia. Mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, katika shamba letu, sehemu fulani pembeni ya shamba, nilikuwa sijui pana nini, lakini nilikuwa mtoto. Palikuwa pametengenezwa hivi, kama pamelimiwa vizuri, kama hatua tatu hivi na huko hatua tatu hivi, pamelimwa vizuri. Shamba lote laweza kuwa pori, watu wote wanaweza kawa hawajalima, watu wote kunaweza kuwa majani yako tele, mvua zimeisha nyingi, lakini ile sehemu imezungukwa pale, yani pamelimwa vizuri. Alafu katikati kulikuwa na vibao viwili, kibao kimoja kilikuwa kama kulia, kingine kushoto, vyote vilikuwa vimegongelewa chini. Katikati ya vile vibao kulikuwa na chupa, chupa ndani yake ilikuwa na maji, alafu kulikuwa na karatasi limewekwa kule ndani ya maji, na ile karatasi na jinsi limeandikwa andikwa maandishi mengine ya Kiarabu na vitu vingine kama hivyo, vikawekwa kule. Nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa hata sijui ni nini wala sijui ni kitu gani kile kwa wakati ule nikiwa mtoto. Lakini baadaye nimekuwa mtu mzima na nimekuja kuifahamu kweli. Ndio najaribu kuangalia jinsi ambavyo wazazi wangu walikuwa wamepotea, na madhabahu zimewekwa mashambani na vitu vya namna vimewekwa mashambani. Laiti kama kanisa tungelijua kweli hizi zikatusaidia. Yaani watu wanaabudu katika hali ya upotofu, kanisa lipo limeacha. Paulo akasema hapana, Waathene sitawaacha ninyi, nataka niwaambie habari ya Mungu ambaye mnamwabudu bila kumjua. Lakini pia Elia akasema nikaribieni niwaonyeshe juu ya Mungu ambaye anasikia maombi na anajibu maombi. Kanisa sikilizeni, mnao wajibu kuhakikisha kwamba uru yote inajua kweli na yote inamkimbilia Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Tusiache watu wanaangamia. Paulo hakuacha wakiangamia, hata pale walipomcheka, hata pale walipomdharau, hata pale walipompiga, hata pale walipomwona si kitu, hakuacha. Elia pia alikuwa hivyo. Elia pia alikuwa hivyo. Ni watu wawili nakupa, mmoja katika Agano la Kale, lakini mwingine katika Agano Jipya. Walikuwa ni watu wa ajabu. Huwezi kuacha watu wakiwa hawajui kweli, ukawaacha tu namna hiyo, maisha yakaendelea tu jinsi hiyo. Hapana. Paulo anawaambia kwamba Mungu tuliye naye ndiye anayetupa uzima. Ni maombi yangu kama kanisa, uzima anaotoa Mungu uje juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima huo, pokea uzima huo, pokea uzima huo, pokea uzima huo kwa jina la Yesu. Mstari wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mstari wa 27, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone. Mimi ninafurahi kwa sababu ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone. Ni maombi yangu kwamba hata kama unamtafuta Bwana kwa kupapasa papasa, hata kama hata sasa bado hujaelewa ni wapi tunapoelekea, wala hujaelewa nini kinafanyika, hata kama unakuja kama njia tu ya kuja kama mkumbo, maombi yangu ni kwamba huko kupapasa bado ukamwone Mungu aliye hai. Natamani muone Mungu aliye hai katika maisha yenu, mkamwone Mungu. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu ambaye tunamwabudu ni wa ajabu sana, pamoja na kwamba haenei kwenye hili jengo, pamoja na kwamba hatoshi kwenye nyumba zetu, pamoja na kwamba haeleweki ukoje, lakini angalia maneno haya, hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu hawi mbali na wewe, hawi mbali na kila mmoja wetu. Ni wa ajabu. Zile sanamu zaweza kuwa mbali, zile sanamu twaweza kuziacha nyumbani, zile sanamu zaweza kuwa makaburini, zile sanamu zaweza kuwa mbali, lakini Mungu ambaye tunamwabudu hawi mbali na kila mmoja wetu, hawi mbali na kila mmoja wetu. Ndivyo maandiko yanavyosema, hawi mbali na kila mmoja wetu. Wewe pale ulipo, hata kama watu wanakucheka, hata kama watu wanakudharau, lakini Mungu Hawi mbali na wewe. Mungu yuko karibu sana na wewe. Ni wewe tu nafikiri yuko mbali, lakini yuko karibu na wewe kabisa. Hawi mbali na kila mmoja wetu. Na ndio maana hakai katika nyumba ambazo zimejengwa kwa mikono. Laiti ningeliendelea na ujumbe huu, ningekwambia jinsi ambavyo anakaa ndani ya mioyo yetu. Hawi mbali na wewe. Umeshawahi kuona mtu anapoua mtu? Wakati anaua, unajua ni kwa nini anakimbia? Unajua ni kwa nini anajificha? Kwa sababu anaona amefanya kosa. Ni nani ambaye anamwambia amefanya kosa? Ni nani ambaye amemwambia amefanya vibaya? Kwa nini wezi wanapokuja kuvunja nyumba za watu, ni kwa nini wanachungulia, wanaangalia kuna huku kama kuna mtu anamuona ama chochote? Na akiona mtu ametokea anaacha kwanza, alafu mtu akipita anaendelea kuvunja hilo dirisha na mambo mengine. Ni kitu gani ambacho kinawaambia kwamba unachofanya si sawa? Ni kwa nini tunapochukua wake za watu, kwa nini tunajificha? Kwa nini tunatafuta wakati wa usiku? Kwa nini tunaona kama vile ni nini kinafanya? Kwa sababu Mungu wetu hawi mbali na sisi. Mungu ni Mungu, yuko karibu sana. Mfanye rafiki wa karibu, mfanye ni Bwana wa karibu. Yaani hawi mbali na wewe. Na anachohitaji ni vitu vitatu tu. Cha kwanza mtukuze yeye, cha pili mheshimu yeye, na cha tatu mtegemee. Haleluya, haleluya. Wacha tumalizie hiyo habari ambayo nitaka tuimalizie katika mchana wa leo kwa walioandika mpaka mstari wa 31. Kwenye mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Ni Mungu wa tofauti. Huwezi kuishi ndani ya sanamu. Huwezi kuishi ndani ya miungu ile. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu uzao wake. Mstari wa 29, basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga, kabla hujasikia neno hili ambalo ninakwambia, basi zamani zile za ujinga, wakati ukiwa bado hujaokolewa, basi zamani zile za ujinga, wakati bado tunaabudu katika miungu ile, tunaabudu katika yale makaburi, zamani zile za ujinga tukiwa hatujajua kweli ni nini. Biblia inasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Haleluya. Kanisa la Betheli, neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu, baraka za Mungu zizidi kuwa juu yenu. Maombi yangu mwabudu Mungu aliye hai. Maombi yangu mwabudu Mungu huyu wa kweli. Kwa wale ambao walikuja katikati ya wiki, ili swala la sanamu nilizungumzia, mnakumbuka kwenye Wakolosai kwamba sanamu sio hivi vitu vya kuchonga tu. Sio hivi vitu vya kuchonga tu. Si mnakumbuka eh? Wale mliokuja si mnakumbuka eh? Mpaka lile swali likawepo pia. Sio hivi tu. Wakolosai ameongea kitu cha ajabu pale. Kuna watu tunatembea na sanamu. Kuna watu tunatembea na sanamu. Yaani unatembea na sanamu. Wale waliokuja Jumatano, hebu nikumbusheni lile andiko. Sikutaka kulisoma lakini sijui kwa nini hivi vitu vinakuja. Wakolosai ngapi? Wakolosai 3 mstari wa 5. Hebu tusome Wakolosai. Kwa ambao hawakuja tu. Ili tunapomwabudu Mungu aliye hai na tunapoachana na sanamu hizi tupate pia hiyo. Wakolosai 3:5, sikiliza.
Wakolosai sura 3 mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, Ndiyo ibada ya sanamu. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, kuna vitu ni vidogo vidogo tu. Vidogo vidogo tu. Biblia inavitaja kama ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu kabisa. Maana wewe ukisikia sanamu unafikiri mpaka yale yaliyochongwa, yaliyobebwa, yakawekwa nyumbani. Angalia hayo hapo. Uasherati, uchafu, kutamani, tamaa mbaya, sijui nini, Ndiyo ibada ya sanamu. Lakini mchana wa leo nimemwelezea Mungu ambaye hashindwi kitu chochote, Mungu ambaye anatofautiana na miungu yote mingine, na kwa sababu hiyo hapaswi kufananishwa. Uungu haupaswi kufananishwa na mfano wa dhahabu, fedha au vitu kama hivyo, hapana. Na ameweka uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua Yesu Kristo katika wafu. Yesu Kristo hakuja kwa bahati mbaya. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na si kuwepo kwake kwamba ni bahati mbaya. Na kwake Biblia inasema hakuna lisilowezekana. Yaani kwake hakuna lisilowezekana. Kuna ambayo hayawezekani kwa wale. Ndio maana wale manabii wa Baali walishindwa. Lakini kwake hakuna lisilowezekana. Ndio maana wale waganga na wanajimu na watabiri walipokwenda mbele ya Farao walishindwa kutafsiri ndoto kwa sababu miungu yao ina mambo ya kushindikana. Lakini alipokuja tu Yusufu, maandiko yanasema kwake hakuna lisilowezekana. Yusufu akatafsiri ndoto na kuleta suluhisho. Tunayemwabudu hakuna. Nasema tena hakuna. Na mchana leo nasema hakuna. Hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna. Hakuna. Na ndio maana leo nataka mchana wa leo tukaliite jina lake, kwa sababu kwake hakuna lisilowezekana. Hivi kuna wimbo kama huo watu wanaweza kaimba, eh? Hakuna lisilowezekana. Hakuna. Hakuna. Hakuna lisilowezekana. Na leo nataka upeleke lile ambalo unafikiri haliwezekani. Peleka. Peleka Jumapili ijayo uwe na shuhuda. Peleka lile ambalo unafikiri haliwezekani, lile tu. Peleka. Lile. Raposekepasitipo. Shabosekapa. Rantarabo. Simama kwa miguu yako. Shenderemosika. Masidibo shakaba. Mimi sijui kwa nini ujumbe umekuja, ila inawezekana tu umekuja kwa ajili yako tu. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Nataka tuje katika madhabahu hii katika mchana wa leo, na ukifika hapa anza kujimimina mbele za Bwana. Kabla hujaombewa wewe anza tu kujimimina. Kama unahitaji lolote la kazi, la ndoa, la biashara, la familia, lolote unahitaji kumuona Bwana, tumia kona yoyote ya madhabahu hii, mahali popote ingia, ili mradi ufike kwenye madhabahu hii. Alafu ukisha ingia anza kujimimina, mwambie Bwana juu ya hilo hitaji, na yeye hashindwi na kitu chochote. Hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna. Kwa hilo mimi nimemwona Bwana. Kwa hilo pia ninazo shuhuda. Hakuna. Kama liko jambo lolote ambalo unamhitaji Mungu juu ya familia yako, juu ya kazi yako, juu ya maisha yako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako, juu ya mke wako, chochote, njoo.
Ukiwa umeinua mikono yako juu, yuko Mungu asiyeshindwa. Yeye anakujua, anajua moyo wako, anajua hitaji lako na kila kitu unachokitamani na hata kile unachokitarajia. Yeye Mungu anajua. Nyosha mikono yako juu, moyo wako ukimtazama yeye.
Yes, sir.
Sisi hatuna kitu cha kukupa, hatuna jinsi ya kukusaidia, lakini yuko Mungu awezaye kukusaidia.
Oh, yes.
Yule aliyeonekana siku ile ambayo Eliya alimwita, naye akashuka, akashuka kwa moto, akashuka kama moto, akaiteketeza zabihu. Huyo ndio atakayeshuka na kukusaidia. Nyosha mikono yako juu kwa imani, Nyosha mikono yako juu kwa imani, alafu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, najua unaniona, unaona maisha yangu, unaona kazi yangu, unaona familia yangu.
Bwana Yesu, niko mahali hapa, najua unaniona, unaona maisha yangu, unaona kazi yangu, unaona familia yangu.
Siku ya leo nakuhitaji, nakuhitaji, na ijulikane, na ijulikane kwamba upo katika maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nguvu yako na uweza wako ushuke tena katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukasimame na kunipigania, ukasimame na kunitetea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukanipe mlango, mlango ulio wazi, mlango wa mafanikio, mlango wa mafanikio, mlango wa mafanikio, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo nakuhitaji, nakuhitaji, ujulikane, na ijulikane kwamba upo katika maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nguvu yako na uweza wako ushuke tena katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukasimame na kunipigania, ukasimame na kunitetea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukanipe mlango, mlango ulio wazi, mlango wa mafanikio, mlango wa mafanikio, mlango wa mafanikio, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana leo, maana leo, maana leo ni siku ya leo, utajionyesha katika maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana leo, maana leo, maana leo ni siku ya ukajionyesha katika maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ni siku ya leo, ni siku ya leo, ni siku ya leo, utanipa majibu ya amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni siku ya leo, ni siku ya leo, ni siku ya leo, utanipa majibu ya amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Hebu wakati unaenda kaombe, nenda kaombe, na sisi tutakuombea, na viongozi wataweka mikono juu yako ili uweze kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh Yesu, oh Yesu usiyeshindwa, oh Yesu usiyeshindwa, oh Yesu usiyeshindwa, oh Yesu usiyeshindwa, oh Yesu, oh Baba usiyeshindwa.
Mungu wetu mwema, ninawainua watu hao mikononi mwako Bwana. Unawajua Yesu, unawajua, unaona kazi yao, unaona nyumba yao, unaona ndoa ya mwanamke yule, unaona mipango iliyoko mbele yao.
Yana ha ha, yes yes,
Yesu Kristo wa Nazareti, nakuhitaji tena.
oh usiyeshindwa.
Shuka kwa mwanamke huyu, shuka kwa binti huyu ambaye hajui aende wapi, shuka kwa kijana huyu ambaye hajui afanye nini.
We need power, power, power.
Bwana ukamsaidie kwa mkono wako wenye nguvu, ukamshike tena, ukamtetee, ukamtetee.
Shuka hapa sasa, usiyeshindwa sasa. Change this atmosphere, change the climate.
Tunahitaji utetezi wako, tunahitaji utetezi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Kama vile ambavyo ulishuka wakati ule katika sadaka ile, shuka na leo tena, shuka kwa bwana huyu, shuka kwa binti huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, kwa jina la Yesu, shuka tena, shuka tena, shuka tena.
Ondoa hilo giza mbele yake, ondoa hilo giza mbele ya binti huyu, ondoa hilo giza ndani ya mama huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ya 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 ya.
Ukampiganie, ukampiganie kwa habari ya mume wake, ukampiganie kwa habari ya familia yake, ukampiganie kwa habari ya vipato, ukampiganie kwa habari ya uzao wa tumbo lake.
Shuka tena, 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 shuka tena. Aya ya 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 ya.
Bwana ukatazame, Bwana ukatazame, Bwana ukatazame katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Aya ya ya ya. Hata sasa. Power, power, power.
Ee Mungu wetu mwema, wewe ambaye ulikutana na watumishi wako, wewe ambaye uliwatetea watu wako, wale waliokukimbilia haukuacha, wale waliokukimbilia haukuacha, wale waliokutafuta ulionekana kwao, basi Bwana ukaonekane, ukaonekane tena kwa mwanamke, ukaonekane katika ndoa, ukaonekane ndoa yake isiharibike katika mikono yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante Yesu, maana utaonekana hata katika ule mpango ambao walionao, mpango ulio mwema, mpango ulio mwema, mpango katika ujenzi. Bwana Yesu onekana, achilia nguvu itakayomwezesha kuendelea na kile anachotafuta kuendelea nacho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Jesus, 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 Jesus. Demonstrate power, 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 power.
Hallelujah, my Lord, my God, thank you Jesus. Ninajua kuna mtu anahitaji kusikia Mungu anasema naye. Kuna mtu anahitaji jibu fulani kutoka kwa Mungu, lakini siku ya leo ni maombi yangu kwamba Mungu ajifunue kwako.
Jesus. In the name of Jesus Christ.
Mungu ajifunue kwako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu ajifunue kwako, akakupe jibu la kile unachokitamani katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hana historia ya kushindwa. Yeye ni mshindi siku zote. Akakushindie katika mambo yote, akakuinue, akakushike kwa mkono wake, akakupe kupenya katika kambi ya adui na kufanikiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akawaharibu maadui zako wale waliosimama mbele yako ili kukupinga, yeye akakusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba ulinzi juu yako.
Mungu wa mbinguni akulinde, mbingu za mbingu zikakufunike, ukawe salama wakati wote, adui wasikuweze katika jina la Yesu. Ukawe miongoni mwa washindao, ukashinde vikwazo, ukashinde vikwazo vya kila namna ambavyo adui amevisimamisha mbele yako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes, sir. Kwa jina la Yesu.
Atume malaika atakaye kuongoza, atume malaika atakaye kuongoza, ukaongozwe naye wakati wote kupitia jina lako Yesu. Ninaomba ulinzi wako, ulinzi wako Kristo, na usalama juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukuzwe Mungu kwa sababu mambo makuu juu ya watu wako. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu tena. Nyosha mikono yako juu tena. Mungu anakuona na anajua mashaka ulionayo, lakini ninataka kukwambia hivi, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, yeye yuko pamoja na wewe. Hata kuacha wala hata kupungukia. Atakutunza nawe utakuwa salama. Katika kile unachokifikiria utakuwa salama. Katika lile unaloliwaza utakuwa salama. Usiogope. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Mungu uliye mwema kwa ajili ya wanawake na wanaume. Ninaombea uzao wa tumbo yao. Ninawaombea watoto wao ambao Mungu uliwapa kama baraka. Asante Jehova, kwa maana utalinda uzao wa matumbo yetu, watoto waliotoka katika viuno vyetu na wale tunaowatarajia. Bwana, ninaweka mikononi mwako. Naomba ulinzi wako juu ya watoto wale. Ninakataa mauti yoyote yanayofuatilia uzao wetu. Ninakataa magonjwa na tabu na kila adui anayetafuta kuharibu maisha yao. Ninakataa, ninasitisha mpango wa adui katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ukawapiganie. Angalia maisha yao, angalia masomo yao, ukapate kuwatetea katika mambo yote. Yule ambaye hana kazi, e Mungu, ukampatia ajira katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye hana kazi, Bwana, ukampatia ajira katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nikikataa kila falme zote za giza, mipango yote ya ibilisi, utendaji wote wa kichawi, giza lolote lililoatamia juu ya familia, ninaharibu ile nguvu ya adui katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Mungu wa mbinguni, maana watoto wetu watalindwa na kutunzwa na wewe wakati wote, nao watakuwa salama katika jina la Yesu. Natangaza usalama juu ya familia, natangaza usalama juu ya watoto wetu, natangaza usalama juu ya kazi, natangaza usalama juu ya ofisi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen.